Hapa ni shule ya Kampi ya Juu Primary School. Tumekuwa tukinyamazia sana maneno ya huyu headmistress wa hii shule. Amekuwa akitunyanyasa kwa muda, amekuwa na supporters kutoka kwa Ministry ya Education. Tumeandika mabarua kama jamii, tumepeleka huko, lakini anaenda anaungana na hizo mabarua, anaweza aweze kukaa kwa hii shule. Kuna vitu mingi sana hapa ndani, kuna dormitory ya watoto special. Hapa ndani tumeingia saizi ndani, kuna mtoto amekuwa mgonjwa kwa hii kitanda, amelala hapo, hatujui amelala kwa muda kiasi gani. Na kuna pesa ambaye capitation ambayo anapewa special. Hizo pesa huyo mama anachukua hizo pesa, anasikia amebadilisha hizo pesa, imeingia kwa textbook account. Kwamba serikali wanapeana vitabu, si ndio? Ni kweli? Serikali wanapeana vitabu kwa kila shule. Hakuna vitabu inanunuliwa na headmistress. So sisi kama community tumeamua kuamka leo, ametutukana wajinga, watoto wetu wanatoka hapa, watoto wetu wanapelekwa nyumbani, wanaambiwa nyinyi ni wajinga kama wazazi wenu. Wazazi mtakubali hiyo maneno? So sisi kama jamii tumeamua siku ya leo ndio mwisho, hatumtaki huyo madam hapa.
Sisi hatutaki kukaa na Madam Kinyanga. Hiyo tu ndio ukitaka tu, hata kama utamaliza mwezi hii yote bila kukuja kuitwa hapa, mradi tu Kinyanga asiwe hapa, kwa sababu ya kwanza sisi ni wazazi tuko hapa. Saa hii ako wapi? Ako wapi? Si ameenda?
Tumeona.
So kama ameenda, hata sisi kama watu wataki, hata sisi hatumtaki kwa shule, walimu wengine wataendelea au mtasikia chochote tumefanya. Yeye tu aende nyumbani, atuachie shule na hao walimu wengine. Sisi leo tulikuja hapa shule ndio tukaamua kufunga shule kwa sababu tuliandika barua karibu 5 kwa Ministry ya Education ili watuondolee huyu mwalimu. Kaesa sasa sisi wakati hiyo wakaandikwa barua tukaambiwa imekuja, yeye anaenda transfer. Na mpaka leo imeenda mwezi 2, hatujajua ni kwa nini bado ako shule. Ndio maana tumeona kama basi Ministry ya Education asikisi mambo yetu kama wazazi ama wakazi wa hapa, ndio tukaamua sisi wenyewe tufunge shule ndio wakuje watuambie ni kwa nini wanamkataza hapa. Kwa sababu hapa kuna vitu inapotea kwa shule, hapa kwa shule. Hapa saa hii watoto ni 120 kutoka watoto 500. Kutoka watoto 500. Saa hii wamefika 120. So tunaongoja kubaki na wawili. Shule inaenda kufungwa. Sasa tukaona kabla kukufa, kabla wazazi wengine wajatoa watoto yao, tuwatoe tena watoto 120. Wacha tuweze kufunga shule ndio tuweze kurudisha shule yetu kwa ile hali ya kawaida.
Hapa ni domo na ndio ile choo. Ni ugonjwa. Hizi ni ugonjwa. Hii ni domo ndio ile choo. Ile harufu inakuja inaingia hapa.
Kwa majina anaitwa Elizabeth Chila wa kutoka Isiolo, Burat Ward. Sisi ulalamishi kwa hii shule ni kwa sababu shule yetu imeharibika. Tuko na watoto wale walemavu wako hapo hawaoni, ambayo ni vipofu. Tumeingia dormitory zao ni chafu, vyoo wanaingia hivyo wanakanyaga. Mtoto anaenda choo na anarudi kukanyaga choo yake. Anarudi na bila miwani na anakuja mpaka mahali analala ni pachafu. Hata watoto wagonjwa wanalala hapa na hakuna mwenye anawashughulikia. Hapa pia hata hakuna stima. Madirisha hazina vioo, watoto wanalala kwa giza hivyo, baridi, watoto wanagonjeka, milango hakuna. Vioo mwenyewe milango ni wazi, mtoto anaenda tu akiwa kipofu hivyo anaingia anajisaidia. Na tuelezee pesa zetu hao watoto walemavu kwa sababu zilitengwa ikawa sasa zinaenda kwake. Mwalimu huyu anafundisha tena university upande ya lecturer university Meru, Kemu University Meru. Sasa mtu aweze akafanya, she can't serve two masters at once. Angekuwa anafanya anahudumu kama ni hii shule Mungu amemtengea hawa watoto vile anawatesa, yeye pia hiyo mateso atapata hata kwa watoto wake, wajukuu wake. Hiyo tunaomba Mungu ajibu, lakini tunamsamea.